Ambacho kinafanya sisi tuendelee kuwa na furaha sana ni kwa sababu sisi tunaishi na Mungu ambaye tunaweza kukaa naye mahali pote. Mungu ambaye tunakaa naye kila siku, Mungu ambaye tunaweza kumfikia wakati wote ambao tunataka. Lakini acha nikwambie kwamba kuna mahali ambapo tunapotelea na kuna mahali ambapo mafundisho inaweza kutupoteza. Tunaelewa Ukristo vibaya wakati ambapo tulifundishwa Ukristo ni dini. Hiki ndio kitu tu cha mpya ambacho nitakupatia leo. Wakati ambapo tulielewa Ukristo ni dini, tulielewa vibaya. Lakini tungeelewa vizuri wakati ambapo tungesema Ukristo ni mahusiano, tungekuwa tumeelewa vizuri. Lakini tukaelewa kwamba Ukristo ni dini. Na dini inamaanisha nini? Dini inamaanisha njia ya kumfikia Mungu. Mungu ambaye hayuko hapa, njia ya kwenda Nairobi, manake Nairobi si hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema niko na njia ya kwenda Nairobi, Nairobi si hapa. Ina maana Nairobi iko mbali, utaenda ufike Nairobi. Hiyo tu ni njia. Hivyo ndo walitufunza kwamba Ukristo ni dini. Wakatufunza vibaya. Wangetufunza kwamba Ukristo ni mahusiano, tungejua kwamba kumbe kuwa Mkristo ni kuwa na mahusiano na Mungu, si kukuwa tu katika njia ya kwenda kwa Mungu, lakini ni kuwa na mahusiano ya Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unajua wale ambao walikuwa na Mungu ambaye alikuwa wa mahali fulani, walikuwa wanajua kwamba tuko na Mungu na nikitaka kwenda kwa Mungu inabidi nijiandae, inabidi nikuwe hivi. Nikitaka kuwa mtu ambaye nitatumika vitu ya Mungu inabidi nikuwe hivi. Lakini sisi tuliendelea kupotea tu wakati tulijua Ukristo tu ni dini, ni njia. Kila mtu anaweza kuwa tu njia. Ukuwe namna gani utakuwa tu barabara. Ukuwe tu namna gani unaweza kuwa tu barabara. Na ndio maana Ukristo tu wakati tuliiweka kwamba ni dini, kila mtu anaweza kuwa tu Mkristo. Ukuwe wa namna gani utakuwa tu Mkristo. Ukuwe wa hai utakuwa Mkristo. Ukuwe na dhambi zako za kila aina, ile ambayo unajua ni dhambi, unaweza kuwa tu Mkristo. Kwa sababu tulijua kwamba Ukristo ni njia, na ndio maana tukaenda kufanya kazi hata ya Mungu tukiwa na dhambi. Sababu ya kujua kwamba Ukristo tu ni njia ya kwenda mbinguni, Ukristo ni njia ya kwenda kwa Mungu, basi kila mtu anapenda kwenda mbinguni, kila mtu anaweza penda kwenda kwa Mungu, lakini Mungu iko mbali, ndio tukaelewa. Basi hata kama uko na dhambi yako, kuja tu mwele njia, tembeaka tu na dhambi mule. Tembeaka tu na dhambi ukienda tu. Tembeaka na dhambi ukienda. Ndio maana unapata mtu ni mwimbaji lakini ni msharati tu mkubwa. Ndio maana utapata hata kwa watumishi wa Mungu, watumishi ni mtumishi lakini bado ana dhambi tele. Atasimama kuhubiri kama mimi lakini bado hajafanana kabisa wa kuhubiri. Kwa sababu gani? Tulielewa tu hivi tu ni njia. Njia ni sababu, ni safari ya kila mtu, tunaweza kuchangia wa kwenda wapi na wapi, tutachangia njia tu. Na ndio maana tukakuwa tukichangia hata Ukristo, wapagani na Wakristo wote wakachangia Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Tungeelewa vizuri ya kwamba Ukristo ni mahusiano ya kuwa na Mungu. Kuna vitu ambavyo ukiangalia hatungekuwa tunafanya vile ambavyo tunafanya. Acha uelewe kwamba Ukristo ni mahusiano. Ukristo msingi yake ni upendo. Kitu ambacho kinabeba Ukristo ni upendo. Mungu yule ambaye tunamjua Mungu, msingi wa kimungu ni upendo. Mahusiano ambayo tunajua mahusiano, kila njia ya mahusiano, wewe na rafiki yako, wewe na baba yako, wewe na mtoto wako, wewe na kaka yako. Kitu ambacho kinaweka ile mahusiano ikuwe mahusiano ni upendo. Kwa hivyo ukiona mahusiano ni upendo, umungu ni upendo, Ukristo ni upendo. Tukiweka hivi vitu pamoja utakuja kuona kwamba Ukristo ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Tukiweka pamoja tutasema Ukristo ni umungu. Haleluya. Kwa sababu tulishindwa kujua hivyo, tukajua tu ni safari ya kwenda mahali fulani. Tukakosa kuwa na Emanueli, lakini tukabaki tu kuwa na Mungu yule wa Isaka na Yakobo. Unajua wakati ambapo tuliendelea kuwa tu na Mungu wa Isaka na Yakobo, tulielewa vibaya.
Isaka na Yakobo walikuwa wa kipindi ambacho kiko tofauti na chetu. Tuko na pendeleo mzuri na kubwa kuzidi Isaka na Yakobo. Ungejua hivyo ungekuwa unafanya zaidi ya Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi chao hawakukuwa na kipindi cha kukutana na Mungu kila siku. Wana wa Israeli hawakukuwa na hiyo nafasi ya kuingia na kuiona madhabahu hivi kila siku. Hatunge kanyaga hapa kila siku. Hatungechezea hapa sisi. Labda hivi venye niko, kama ningekuwa na dhambi leo hivi ningekufia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi cha Emanueli kikakuja na hali fulani ile ambayo tunaitwa neema. Neema ikatufanya sasa tupotee. Neema kuliko itufanye tuokoke, neema ikazidi kutupoteza, na ndio maana tukaanza kupanda kwa madhabahu na dhambi, sababu tunajua neema iko. Emanueli tu atakuwa, nitapanda pale sababu ni njia ya kwenda tu mbinguni. Tunafanya huduma kwa sababu tu ni njia, tunaimba kwa sababu tu ni njia, tunaingia kanisani na unaiona madhabahu hivi tu kwa sababu tu ni njia, na huku tunakosa kuelewa kwamba ni mahusiano. Ingekuwa unajua kwamba ni mahusiano ya wewe na Mungu, unafanyaga nini cha kuonesha kwamba uko na mahusiano na Mungu? Kitu gani ambacho unakifanyaka cha kuonesha kwamba una mahusiano na Mungu? Usiniambie kwamba kukuja kusimama siku hii ya leo ya sherehe tukusanyike pamoja kwamba ndio kitu ambacho nitakifanya cha kuonesha kwamba niko na mahusiano na Mungu. Hapana. Leo kuko watu tu wenye wanafanya sherehe kubwa kuzidi hii yetu. Kwa hivyo kufanya sherehe haijakuwa kukuwa na mahusiano na Mungu. Ungejua kwamba kuna wapagani ambao wameandaa sherehe nzuri na tamu kuzidi hii, wamekula vinono sana, wamesherekea vikubwa zaidi. Kwa hivyo ungejua hivyo, ungejua kwamba kukuja tu kukusanyika hapa haijamaanisha kwamba ndo kuweka mahusiano na Mungu. Ingekuwa kwamba kukuja tu kukusanyika kila siku Sunday Sunday ndio kukuwa na mahusiano na Mungu, wapagani ndio wangekuwa na mahusiano vizuri, sababu wao wako na vitu vya kufanya, wako wanakutana kila siku. Wangekuwa hata wanaweka pesa kwa kanisa na watu wangekuwa wanafika kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini ambacho inafanya wewe ukuwe na mahusiano na Mungu? Na ndio vitu ambavyo tunavishindwa sana. Kwanza ni kumtii Mungu. Kitu kigumu ambacho tunakikosa na tunashindwa ni kumtii Mungu. Cha pili ambacho kinatushinda sana ni kuongea tu na Mungu. Kuongea, unaweza kuwa na mahusiano na mtu na ushindwe kuongea na yeye. Kuongea na Mungu tu tunashindwa. Hatuwezi, hatuna. Wengine tunaombaga tu ikikuwa kwa ibada, wakati wa sifa na maabudu tunaomba, lakini tofauti na hapo hatuna na muda ingine ya kuomba. Mahusiano yetu na Mungu iko wapi? Wapendwa, kuna vitu ambavyo